Majina naitwa Vitalis Leonidas, ni mwenyekiti wa Chadema tawi la Kanyerere. Moja kwa moja niende kwenye hoja. Sisi kama viongozi wa matawi, baada ya sakata kuanza hili, mwenyekiti wetu Mbowe tunampenda, makamu wetu mwenyekiti tunampenda, kwa sababu bado ni viongozi mpaka sasa. Tumejaribu kuzunguka kwa wanachama wetu, hivi hili mnalionaje? Na wenyewe wakatupa mawazo yao. Na hapa nipo kwa mawazo yangu pamoja na mawazo ya wanachadema wa tawi la Kanyerere. Tunataka kuwasilisha ujumbe wetu kwa wale wapiga kura. Nimesikia kwenye mitandao, naingia sana naangalia, watu wanasema ambao wako kwenye kambi ya Mbowe kwamba wanaopiga kelele sio wapiga kura, sio wajumbe. Lakini sisi huku ndo tunakibeba chama. Watu wengi wameshaongea hapa, sitapenda kuyarudia. Na sisi sasa tunapokeaga maagizo kutoka wilayani, maagizo wilayani wanapokea kutoka mkoani, mkoa wanaagizwa kutoka jimbo na kutoka kanda, na kanda wanaagizwa kutoka taifa. Tulikuwa tunayapokea na tunayatekeleza tena kwa vitendo, lakini tunapewa maelekezo bila hata kupata sumu yoyote. Sisi tunakaa chini, tunajipanga, tunajichanga, tunaenda tunatekeleza yale waliotuagiza. Sasa basi na sisi hapa ni muda wetu, tunatoa maelekezo kwao, tunatoa maagizo kama wanavyotupaga maagizo tukayatekeleza. Tunawaambia nyie mnao wajumbe mnaoenda kupiga kura, tunaomba mkikiuka kwa ajili ya matumbo yenu, kwa ajili ya kutaka kwenu mnavyotaka bila kutusikiliza sisi, mtuletee mwenyekiti tunamtaka Tundu Lissu, mtuletee makamu tunamtaka Heche. Msipofanya hivyo, narudia kusema sisi tumezunguka kabisa, tumeangalia kabisa wanachama, mtakuwa mmekimaliza chama nyinyi wenyewe. Huo ndio ukweli na ndio ukweli wa Mungu. Ila mkiuleta hao watu tunaowataka, ndo tunaenda kuijenga Chadema upya kama mwanzo ilivyokuwa. Watu wengi waliingia Chadema wakiamini Chadema ni chama kinachoenda kuwakomboa Tanzania, Chadema ni chama kinachoongea haki, Chadema ni chama kinachopenda demokrasia, Chadema ni kitu kinachopinga rushwa.
Sawa kamanda, naomba nikuulize swali hapo hapo ikiwa muda wako umekwisha. Tayari tumeshaona mpaka sasa hivi chama kina timu. Kuna timu Mbowe na timu Lissu, sijasikia timu Odero. Swali langu mimi ni kwamba ikitokea sasa timu nyie mmeshinda, vipi wale wengine ambao walikuwa wakimuunga mkono mwenyekiti na wenyewe mnafikiria nafasi yao itakuwa wapi? Aidha na wenyewe watavunjika moyo kama ambavyo nyie mnazungumza, au mnawazungumziaje hao?
Asante sana mtangazaji. Ndio maana nimekwambia tumejaribu kuzunguka kabla hatujaja hapa kutoa maoni. 95%, nisiseme 100, nikisema 100 takuwa nimekosea. 95 wote wanamtaka Tundu Lissu.